Tembea na nyoka huyu hapa, kashagonga tayari kichwani, wameshakufa.
Asante.
Haina haja ya nyundo kwa timu gani mpaka nitembee na nyundo?
Asante.
Timu yenyewe bovu, bembe wa nyundo kuja kuua mtu bure.
Asante. Bovu kama lote.
Mimi nimebeba nyoka huyo hapa tu, amewagonga konzi moja tu amekufa na kufariki.
Asante. Asante.
Kwa hiyo mimi watoto sasa pale walipokuwa nauliza kile kichwa, walisema tunapiga kichwa gani?
Asante.
Kichwa chenyewe ndio hicho hapo sasa.
Kilo.
Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi sisi hatusemi na wowote. Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi. Kwa hiyo mimi sina mshindani ambaye muda wote najipigia, kwa sababu mara sita mfululizo najikungutia.
Asante.
Alafu hapo hapo mnasema kwamba kuna dabi. Kuna dabi itoke wapi kaka? Sisi hatucheki na wewe wote, yani furaha nilokuwa nayo, yani nina furaha kweli kweli zaidi ya ukiamka na furaha.
Asante.
Na mimi niliwaambia watoto wa Mudi, timu lenu hilo bovu, hiyo Sakos hiyo, msije kwa Mkapa, mkija huku mnakuja kufa wakabisha.
Asante. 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 Asante.
Sasa wamekufa humo ndani.
Asante.
Sasa mwisho wa siku leo hawajakimbia medali, leo wameona medali za maana wamebeba, lakini kubeba medali pasipokuwa kubeba ngao, hiyo sawa na ilizi.
Asante God. Asante. Thank you for God. Thank you for God. Thank you.
Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, nimempigia pira Winome Uyangasule humo ndani, mtoto wa Mudi hoi vipi leo kakosekana ndani humo?
Thank you God. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Nani kakosekana?
Thank you.
Wote walikuwepo, maana alisema safari hii wamejiandaa, wako vizuri, wamesajili kikosi cha mabilioni ya pesa.
Thank you. Thank you. Asante, asante.
Na mimi nikamrudishia mrejesho, nikamwambia siwezi kufungwa na Sakosi, kikosi changu mimi saini kina thamani ya bilioni 100.
Asante, asante. Asante. Bilioni 100.
Nienda nikafungwa mimi na Sakosi kausha damu ile.
Bilioni 100.
Nikamwambia mimi siwezi kufungwa na kausha damu ile, kausha damu kaka, kwa sababu mara sita.
Asante, asante, asante. Asante.
Ila nashukuru kitu kimoja, watoto wa Mudi, wakati nakuja hapa nilimwambia mimi mpaka mechi ya mwisho hapa nimetoka form 1 mpaka form 5.
Asante. Asante. Asante.
Sasa huwezi kwenda chuo bila kufika form 6.
Asante.
Sasa mara sita hiyo ni form 6.
Asante.
Kwa sasa hivi nasubiri kwenda zangu chuo.
Asante. Asante.
Kaka, unadhani Simba unawazidi wapi?
Wabovu, kuanzia uongozi mbovu, wachezaji wenyewe wabovu, kwanza wachezaji wa mikopo, kausha damu, Sakosi ile.
Hivyo vyote. Sasa baki. Asante.
Ni wachezaji wangu wote ukitamka sasa hivi wote wa mabilioni ya pesa.
Asante.
Ukiangalia wachezaji wangu nabaki Tanzania.
Ukiwa maokoto na kushika nyumba huko.
Mimi nabaki Tanzania kwa sababu ni mzawa.
Asante.
Yaani vinginevyo mimi itakuwa nicheze nikae nikacheze La Liga, Europa, Bundesliga kule.
Thank you, my brother. Thank you, brother.
Nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa tu.
Thank you, brother. Thank you, my brother.
Maana
Walikula hadi karanga kwa ajili ya kumiandalia kichwa.
Kwani hata tuna upinzani nao tena?
unajua mtu anavyokula karanga, unaweza ukakuta na kula karanga njaa kali.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Mimi nimetaka kuambia timu ya Sako haina hela, kwa nini wasishindie karanga na vipande vya mihogo?
Thank you, my brother.
Hivi kweli mtu na akili zako utaanza kula vipande vya mihogo na karanga? Hizo njaa, wawana hela. Ile timu ya kausha damu ile, angalia yule bosi wao Mudi yule. Angalia ile timu, waambie enda kaskani ile goli. Alafu angalia marefa, waambie kaskani ile goli.
Wanalia na goli offside wanasema.
Oh, sasa ngoja.
Wenda kaskani wao wamepata.
Wao ngoja.
Hata la bahati mbaya.
Hey, sasa kama goli la offside, marefa wameongeza dakika ngapi pale?
Sawa, wewe wamepata enjoy angalia umeshinda nikirudi tu.
Wameongeza dakika 12. Mtoto wa Mudi jitetee, kimenasa cha nguruwe hicho.
Nimeshaona.
Hawana timu ya kwenda kukuhimili mikiki mikiki ya Yanga kaka. Sisi tunakukata. Alafu ili goli lazima kwanza jisaulishe.
Sawa. Sawa.
Unakumbuka nilipocheza na Bandari, watoto hawa watoto wa Mudi wakasema Yanga wameshinda kigoli kimoja tu, hamna timu mle. Sasa nimemrejesha hicho hicho kigoli kimoja. Chomwa chomwa na wewe kimenasa.
Kwake. Sawa.
Wao waambie watoto wa Mudi kwamba sisi tunapiga kutokana na kelele ulizokuwa nazo.
Sawa. Sawa.
Mtoto wa Mudi kinachomponzaga kamdomo, wana kamdomo sana.
Jana nitumie hela wewe.
Yaani mpira wa kisasa, tanguliza mpira, mdomo ufuate.
Mimi nataka meseji ya hela baba.
Lakini unatanguliza mdomo kabla ya mpira, kiko wapi?
Fanya uwezo wangu, nataka meseji ya hela.
Na yule Faremia wasiwasi kesho anaweza kapanda kimijiko kaenda kwao.
Fadlu Davids
Lakini mlitingwa.
Tulitingwa kwenye nini? Na ndio maana unajua siku zote unapocheza na mtoto au unapokula na mtoto, usimege mpaka tonge la mwisho, mwache mtoto na megemege.
Unaona mimi
Mtoto wa Mudi hapa hapo nilipokuwa nimemwachia sasa, sangefunga sasa. Maana alikuwa anajifanya sijui anapiga mpira mirefu.
poa, baadaye nitumie baadaye.
Unavyopiga mpira mirefu, una wachezaji wa kukimbizana na mipira hiyo.
Haya poa.
Angalia vijana walivyokuwa man to man, wanakaba wanaingia mpaka ufunguni. Walikuwa nakaba mpaka comment za kwenye Instagram, unakwenda kupitia wapi wewe? Haya tuwaulize yule Lusi wao, yule Lusi mimi anizuie nisipate goli, yule Lusi wao, yule beki wao yule. Sasa angalia, ngoja kwanza. Ukitaka kujua kabisa kwanza mimi kwenye kosi changu niko vizuri. Sasa tunavyomaanishaga kwamba protector, ngoja kaokoa mipira mingapi Dick Diarra pale?
Mingi kabisa.
Mingi. Yaani mipira mingi ambayo kama ni golikipa shati kama Kamara, ile yote ilikuwa wavuni. Lakini mimi nilikuwa na waterproof. Na hizi waterproof unajua haipitizi maji wala upepo. Sasa lile likamala lile pazia lile shati lile buibui lile. Hey, kaka, mipira mingapi ameokoa kama nani?
Mashaka mmeanza na ngao ya jamii, kazi msimu huu mnatawala tena.
Kwa sababu kaka, mimi nikiamua kubeba makombe mara 20 mimi naweza sema.
Kabisa. Kabisa. Inaweza.
Mimi nawaachiaga sasa hawa watoto kinachowaponzaga wakibeba kombe wana kelele sana na kamdomo.
Sema brother. Nikisema mimi hatari. Sema brother.
Sasa safari nataka niwakomoe mpaka Mama Samia anakwenda kuondoka madarakani, hawatogusa hata kombe.
Sema brother. Sema brother.
Yaani labda Makombe mpaka Mama Samia atoke madarakani. Hawabebi. Yaani wakitaka makombe, mkimwona hata msimu mtoto mmoja amebeba kombe, nendeni mkatoe taarifa kituo cha polisi kalitoa wapi? Labda kombe lile la Kisugu la mchongo lile. Lakini kombe la Golden Denifu hawabebi. Si unaona hata leo wameamua kuambulia hata medali. Sasa tuna watu wanabeba medali, wanabeba ngao. Sasa tunabeba medali pasipo kuwa na ngao. Wewe utakuwa mchawi baadaye. Hiyo sana ilizi. Yaani kubeba medali pasipo kuwa na kombe.
Wanasema wamechoka sasa.